Wana karibu katika chaneli hapa JebisonpaulTv, na hii ni makala ambayo nataka tuweze kumzungumzia Haji Manara, ambapo tunakumbuka kabla ya yote niweze kujuza kwamba Haji Manara ndiye msemaji mkuu wa klabu ya Simba. Na kabla ya mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 7 ambao Yanga waliweza kudhihirisha kuwa kwamba wao hawawezi kuruhusu Simba aweze kuchukua ubingwa mikononi mwao. Sasa kabla ya mchezo ilikuwepo press conference na tunaona Haji Manara jinsi gani ambavyo aliweza kujinadi na kuongea jinsi gani watashinda, na mwisho wa siku maneno yote yalikuwa hayakuweza kutokea. Na sasa ni wakati mwingine ambapo tunapata kuona Haji Manara anazungumza tena kwamba yeye anajiamini kwamba mechi ya Kigoma ni ushindi kwa sababu FA ndiyo kitu ambacho kinahitajika. Sasa aliweza kuongea na kwa kunukuu alisema kwamba endapo litafungwa Kigoma basi mimi nitaacha kazi na nitaenda kulima. Alikuwa akihojiwa na media mbalimbali baada ya ule mchezo wa Simba na Yanga. Hao ndio maneno ambayo aliweza kuzungumza kwamba akiweza kufungwa basi ataweza kuacha kazi ya kutangaza na kwenda kulima kabisa, ni kuacha mpira kabisa, kwamba yeye anaongea kitu ambacho anakiamini na anakiweza. Mimi jina langu ni Jebison Paul, na kuomba uweze kusubscribe hapa hapa JebisonpaulTv. Na kabla ya yote niweze kujuza pia, huu hapo ndio uwanja wenyewe wa Lake Tanganyika Stadium ambao unategemewa mechi hiyo kuchezwa Simba vs Yanga, ambapo utachezwa hapo. Maeneo ya uwanja ili uweze kufika hapo, kama utatokea na ndege au utatokea na gari. Tukianza na gari, utatakiwa ufike moja kwa moja, huenda ukatokea Manyovu kule au ukatokea Uvinza au Kasulu. Itakulazimu tu uweze kufika maeneo ya Mwandiga pale na uweze kufika Gungu na uweze kufika kabisa Mwanga na uweze kwenda hadi maeneo ya Ujiji ili uweze kufika Maweni na kuweza kukata. Uweze kukata na kisha uweze kuingia maeneo ya viwanja kutokea Maweni pale karibu na shule ya Archbishop Kaulanyanga. Ukitokea tena airport hivyo hivyo itakubidi utoke airport upite Mangurueni, upite Katubuka, upite Mwanga, ndipo ukate kushoto uweze kuingia kabisa maeneo ya Maweni pale na uweze kukata kabisa kabla hujaweza kufika Buzebazeba, japokuwa ni maeneo ambayo watakuwa wanakaribia. Na hivyo ndivyo utakapofika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma.